Makanisa yamewatoa watu kwenye madhabahu za giza isivyo halali. Umezaliwa kwamba kanisa la kwetu, mama yangu, babu yangu, babu yangu, babu, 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 babu alikuwa katikisa. Katikisa. Mbinguni hatuulizwi cheo. Makanisa Katoliki, wanisikie vizuri, makanisa KKT na makanisa mengine ya kiroho yote duniani mnayofahamu ya dini, yanafundisha liturujia, hayayatoa watu kwa shetani kiuhalali. Kama uko hapa una mentality ya udini, bado hujatolewa kiuhalali. Hakuna mahali Mama Maria tumesema tumuombe, haipo. Atahukumiwa kama wanadamu wengine. Anaangalia, ndio uliambiwa umwabudu Mama Maria. Mama tuombee, wapi imeandikwa? Anasema tunaye mwombezi mmoja, na ni Yesu Kristo, yuko mbinguni akituombea kwa Mungu Baba. Maria wapi na wapi? Wanasema alipaa lini? Maria alipaa lini? Sitaki urudi. Udi pele popote. Mama Maria tuombee kwa Mungu Baba. Hakuna kitu kama hicho. Soma Biblia yako vizuri. Anasema nanyi mtamuomba Baba lolote kwa jina langu. Anasema hata mjaomba, siku zinakuja mtaniomba lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu. Jina gani? Alisema Maria wapi? Huyo padri, huyo papa wa kwanza aliyetunga hiyo sheria yuko wapi? Anasema ole wao wanaoongoza watu kwenda kwenye ubaya. Sikilizeni niwaambie kitu, acheni kuweka weka mnapaka paka marangi rangi, mnapaka paka chokaa wakati kuna uozo mwingi mle ndani. Mnasema Petro alikuwa ndio popu wa kwanza, si ndio? Si ndio? Mnafahamu Petro alikuwa ameoa? Tujiulize. Petro alikuwa na mke, uongo? Mnasoma Biblia. Kuna siku mama mkwe wa Petro aliugua, uongo kweli? Yesu akaenda kumponya. Papa anaruhusiwa kuoa. Lini Petro mtume alikuwa papa wa kwanza wa kanisa Katoliki? Hakuna kitu kama hicho. Na kama Petro alikuwa ni papa wa kwanza, then anapingana na taratibu za kanisa Katoliki. Tunategemea mapapa waoe. Petro alioa, si ndio papa wa kwanza? Sikiliza, soma Biblia. Niwaambie, mtakwenda motoni watu na mapadri wenu ambao wanawaambia msioe, lakini nyuma ya pazia wanakaa mchepuko. Wana watoto kama wanane. Mbinguni hakuna padri, hakuna papa, hakuna yeyote. Mungu hababaishwi na yeyote. Watavaa makofia marefu meupe na makazo meupe. Mavazi is nothing. Sheria itapita pale pale, na papa atakuwa kwenye mstari akisubiri hukumu kama wewe. Na utashangaa unasema, hey, na huyu ameingia motoni. Yes. Wokovu ni binafsi. Kuanzia leo jua wokovu ni kitu binafsi. Achana mentality ya babu yako kuwa Mkatoliki si MKKT. Mjue Yesu binafsi. Mafounders wa huduma tunaelewa. Tuna kitu cha katiba ya huduma, hata kanisa tunayo. Kwenye katiba ya huduma huwa tunaandika vitu mengine sio mawazo ya Mungu. Unasema kanisa langu watu watavaa vitambaa vyeupe kichwani, si ndio unafungua huduma? Kuna katiba, katiba serikali inaheshimu. Ni mawazo yamekaa watu 10 tu, wanaitwa wanakamati waanzilishi wa huduma, wakaanza kuandika katiba ya huduma. Kwa hiyo Katoliki na katiba yake, walikaa jamaa fulani fulani ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. So I wish mwaka huu acha kufuata mkumbo. Biblia inasema kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake. Baba hataubeba mzigo wa mwana, wala mwana hataubeba mzigo wa baba. Sembuse padri, sembuse sio paroko, sembuse mchungaji. Unaposikia kachungaji kamefanya uzinzi, acha kurudi nyuma, kata hukumiwa kenyewe. Eti wengine wanasema mtumishi siamini, ya nabii nilimwamini akafanya uzinzi nikaacha kanisa. Wewe una akili? Nabii amefanya uzinzi akamwacha Yesu, unamwacha Yesu? Uliambia mtaenda kuhukumiwa wote na nabii. Songa mbele. Kama pasta ameanguka, ameanguka kivyake. Tafuta Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ifike mahali usiwe unaumizwa na kamtu baki, wakati wokovu ni kitu binafsi. Bwana asifiwe sana. Sema nampenda Yesu mimi binafsi. Sema nampenda Yesu mimi binafsi. Mmefungwa kwenye makanisa, mmekuwa waoga kumuuliza huyo paroko. Mmeandikiwa tu mascript kama movie, unaambiwa wewe una act kama wewe ndo binti wa kazi, sawa. Wewe una act kama boss na unaanza kucheza mchezo.
Unapewa script, uliza maswali. Kwa hiyo I wish kama siku Mungu atakufunulia huyo kiongozi wako wa dini ni nani, na kwenye kitabu cha Ufunuo ni nani,